Maji, today we welcome you again to this show, this wonderful show, Mums and Babies Show, where we celebrate life by walking the motherhood journey together. God ametu bless na, we have babies. It's a very nice blessing from God. Na we thank God that kwamba pia madaktari, they did their best, the experts, tukapata watoto wakiwa wazima. And as you keep on taking care of your kids, challenges come up. And especially unasikia ukienda kwa medics experts huko nje, unasikia kwamba hey, tulipoteza huyu mtoto because ya negligence, maybe the parent was not keen, ama the intervention ilikuja so late.
Yeah, sure.
And that is why today, daktari, if you could just take us through danger signs. Tukiongea kuhusu danger signs, what are they? Na mimi kama mama, if I'm taking care of my child, how am I able to notice kwamba huyu mtoto hayuko sawa, and when should I now seek for help?
Yeah, sure.
Yes.
Oh, that's fine.
Yeah.
That's a very wonderful discussion today because so many people come to our facility when it's late, when already the complication has occurred.
Yes.
They didn't notice danger sign early enough so that they take action. Yeah, and you know blames huwa inaenda kwa mama kila wakati.
Yeah.
Daddy atauliza mami, ulikuwa wapi?
Yeah.
Ama daktari atauliza mami, ulikuwa wapi?
Yes.
Na that's a very hurting question. You feel that you are very ignorant, you feel umeneglect mtoto wako, you start crucifying yourself. So today let's discuss about danger signs that you must, if you notice, you must visit your healthcare provider soonest. Yeah, so and specifically tuna cover under 1 year. Those are the children who develop acute complications, like below 1 year, mtoto below 1 year, within 1 minute anaweza kuwa ame complicate seriously.
Yes.
We find that 1 minute ako sawa, another minute ako very sick. Ama 1 minute ako very sick, ukimkimbisha hosi, another 1 minute ako fine. Unapata they respond very fast, na pia complication ni very fast because of one main thing ni low immunity.
Okay.
Immunity of course inakuwa low, so unapata wanahitaji urgent attention, na you must be very careful.
Okay.
And also we have so many things yenye wazazi will notice kwa watoto yenye si danger side, but watakaa na anxieties na a lot of worry. So unapata saa zote calls, wanafika hospitali, oh daktari, hii inaweza kuwa ni nini, inaweza kuwa nini. So today when they learn, watajua when to go to the hospital and when to relax at home.
Yes.
Yeah.
Okay.
So just from childbirth, number one danger sign ni failure to cry. Na tuliona mtoto akiacha asipolia, kwa our last discussion we saw that failure to cry ina lead to what we call cerebral palsy. It can lead to cerebral palsy, that is. So hiyo already mtoto asipolia akizaliwa already inaweza foretell ni nini next yenye inaweza happenia mtoto, unaona? So hiyo ni one danger sign. Mtoto asipolia immediately, already daktari wangu hatuna take action. Hiyo sasa ni danger sign yenye sisi wenyewe tuna take action immediately kwa hosi.
Okay.
Lakini suppose umezalia nyumbani, you must know what to do.
Yes.
So hiyo ni kurush mtoto kwa hospitali, resuscitatiwe.
Okay.
Number two, mtoto akianza kuwa na jaundice, that's another danger sign. Juu anazaliwa, last time we handled about jaundice, yellowing ya eyes, skin, hizo zote, anakuwa too yellow.
Yeah.
Immediately akizaliwa aanze kuwa yellow, hiyo ni what we call pathological jaundice. So hiyo ni already danger sign, already ako na infection ama kuna kitu imefanya akuwa yellow. So inabidi anaassessiwa, anawekwa kwa photo box for phototherapy kulingana na decision ya daktari vile amemwassess.
Okay.
So ukiona hivyo, pia kuna wengine wanajifungua, wanadischargiwa within 24 hours, akifika nyumbani mtoto anakuwa yellow. So unapata analeta mtoto when it's too late, mtoto amekuwa too yellow yenye hata sasa haezi ku breastfeed, and also inability to breastfeed is also danger sign.
Yes. Yes.
So unapata amekuwa too yellow, haezi breastfeed, unaona already also ni two danger signs. So hadi hapo ndo namquestion, mami, uli notice anakuwa yellow, mbona hukumleta hospitali mapema? Unaona? But hata hivyo huwa tuna take action kulingana na investigation, alafu na tuna manage kulingana na report.
Yeah. So daktari, on that issue ya jaundice, eh? So mimi mama, I've gone home, siku notice, alafu nimeleta, and now what is the fate of this child? Can it be, is it reversible?
Yeah, jaundice is manageable, but deep jaundice, it is a cause brain damage.
And yes. Okay.
Yeah. So brain ikidamajiwa, venye mtoto sasa ata progress. Milestones zilikuwa tuna discuss last time zitakuwa slow. So kwa jaundice mama lazima realize mtoto hii yellowness si ya kawaida, ni too much. Anaharakisha kufika hospitali mapema so that tumweke kwa photo box mapema. Na kama kuna cause ya jaundice tuondoe. Yeah. So ukirealize mapema una save mtoto wako na milestones zake. Usipo realize mapema ina complicate zaidi.
Okay.
Tumeongelea fever pia. Fever unapata at times wakuja wako na jaundice, wako na fever. Fever ina fall under what we call neonatal sepsis. Lakini ukifuatilia unapata mazingira yalijifungulia na hakuenda nyumbani na what we call prophylactic antibiotic. So akianza kudischarge usaha, that's also another danger sign. Ukijifungua mtoto uone kitovu kinaanza ku ooze pus ama kuondoa usaha, unajua ni danger sign, you already kuna infection, you take action. Yeah, so unapata kulingana na vile umehandle mtoto time ya kujifungua, kuna cream anaenda nayo, una apply hapo, lakini kuna wenye hata respond kwa hiyo cream, inabidi unarudisha hospitali, anapewa antibiotic ya kukunywa ndio ikauke very fast to avert any infection. So unapata kwa kufuatilia cause ya hiyo death ya huyo mtoto, hakupewa any antibiotic, mzazi hakufika hospitali, alianza kudischarge, hakufika hospitali right on time.
Yeah.
Unaona, so infection ilikuwa imeshaingia kwa system, of which inaitwa septicemia. Septicemia lead to septic shock, then death.
Okay.
Yeah, so hiyo ndio ili lead to death ya huyo mtoto. So once you notice discharge kwa umbilical cord, kitovu cha mtoto, you take action very fast.
Yes.
Sasa kuleta mtoto hospitali ukisema baadaye, daktari nilidhani itakauka, nilidhani nini nini, unaona? So you take action very fast, tunampatia antibiotic very fast, alafu anapona.
Okay.
Yeah. Another danger sign ni bleeding. Mtu anaweza zaliwa afike home aanze kubleed, nose bleeding ama through the cord.
Okay.
Hiyo inakuwa vitamin K deficiency. So tunamrudisha hospitali, tunafanya tunampatia hiyo vitamin K, na tuna manage accordingly.
All right. Okay.
Haya, mtoto akiwa too small bado ni danger sign. Akizaliwa akiwa too small, bado unajua lazima ubembeleze kabisa, anahitaji a lot of attention ndio grow.
Yes.
So hiyo less than 2 kgs.
Okay. All right.
Less than 2 kgs, you take action, like unakuwa na daktari wako utamvisit frequently.
Okay.
Na wengi wangu wadischargiwa hata hosi mpaka achieve your weight ndio aende nyumbani.
All right.
So kuna decisions sisi tuna make just during delivery na kuna zenye tuna nini, tuna wa advise mkinotice this one, unaenda nini hospitali kuona daktari.
Yes.
Kuna vitu zingine zinaitwa skin pustules ama boils. Pata mtoto anazaliwa anaanza kudevelop boils kwa skin. Kukua hivyo una take action, unampeleka hospitali. Tunamwangalia, tuna manage according to severity. Management so inalingana na daktari wako. That's why pia lazima ukuwe unajua daktari mwenye handle mtoto wako.
Okay.
Kuna ingine ile irritability, mtoto analia too much.
Yes.
Kuna kitu inaitwa high pitched meningeal cry. At times anazalia sana juu kuna meningitis, si lazima shingo ikuwe stiff kwa watoto. Wengi hudiagnose meningitis through stiff neck stiffness.
Yes.
But kwa watoto wadogo si lazima ikuwe stiff. So wakilia too much ile yenye hai resolve, mtoto analia too much, too much. Unajaribu kumbembeleza, bembelezeki. That's a danger sign, mpeleke hospitali. Alafu another common danger sign ni diarrhea. Hey, kwanza kwa diarrhea ndo kuna shida. Mzazi huwa anakuja late akisema daktari, nilikuwa najua ni meno.
Yeah.
Hiyo kuhara nilikuwa nadhani ni meno. Anasema mtu amekuja amekauka kabisa. Hana maji, dehydration. You know, diarrhea, hata usiangalie dehydration, sana angalia what we call electrolytes. Mtoto ana lose electrolytes. Makiu, low electrolytes inaweza kupeleka hata adult kwa ICU. Unaona? Electrolytes zikienda down unaweza enda hadi ICU. Yeah. So, mtoto akiendesha kwa wazazi, peleke hospitalini, acha kudhani ni meno. Alafu kuna myths ati akienda hospitali akipewa dawa meno itarudi ndani.
Yes.
Meno itarudi.
Yeah. So daktari, huyu mtoto like now we're talking about diarrhea. You're talking about a child mwenye amezaliwa, a newborn to like to 1 year.
Tunaongelea newborn
Na hawa newborn
So like
1 year.
utajua aje?
now kama huyu mwenye wanafanya exclusive breastfeeding, what can cause them to diarrhea because hapati any other feed?
Very, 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 very nice question. Common cause of diarrhea kwa watoto ni what we call rotavirus infection. Hiyo inapenda watoto wadogo. That's why we have rotavirus vaccine. Ni rotavirus. Na utapata sasa hata diarrhea inakuwa na fever yenye haiendi, unang'ang'ana nayo 2 days, 3 days iendi, lakini you don't give up. Hata hiyo diarrhea unapata ni kusimamisha, because we don't stop diarrhea in children. Tuna manage the cause.
Yes.
Haya, viruses. You know, all of you know viruses zina cure. Lakini sasa tunajaribu ku manage huyu mtoto, inaitwa conservative management.
Kumanage.
That's why kuna ORS zinc.
Okay.
ORS ni ku replace hizo electrolytes zenye mtu anapoteza, hayo machumvi anapoteza. Na zinc inasaidia inaitwa regeneration ya villi na microvilli. Kama unapenda matumbo unajua hiyo black stuff ya matumbo hiyo iko na nywele nywele.
Hiyo part inakuwa the sweetest, yeah.
So
Yeah, the sweetest kwa matumbo, si ndio daktari? The waffles, right?
inalingana hata ndio hiyo sasa.
In English. Yeah.
Now, mtoto akidiarrhea kunakuwa na wear and tear, zina wear off. Na hiyo ndio ina absorb excess maji kwa system. So unapompatia zinc ni kama mbolea, inasaidia ku regenerate, ni kama mbolea kwa nyasi. Inasaidia ku regenerate ndio iweze ku absorb excess maji kwa choo yake.
Okay.
Ndio ianze kuwa ngumu. So unapata mzazi anapatia na 2 days zinc ana give up. Hapana, unapatia up to 10 days.
Okay.
Kisha stop ndio ku avoid recurrence, ndio isirecur very soon, fikisha 10 days.
Yes.
That's according to guidelines.
Oh.
So
Na sasa daktari niulize, tuseme hao juu ile choo wanaendaga inakuanga somehow what is, how will you know ni diarrhea ama ni
Yes. Diarrhea.
Do you know diarrhea hata bado ita classify na frequency ya kwenda choo.
oh.
Oh.
Inaweza kuwa si loose lakini anaendaenda sana. That's diarrhea. Na amount inaweza kuwa anaenda choo na anaenda too much tena.
Umesikia hiyo? Yeah.
That's diarrhea. So you must know how to control.
Juu hao wanaendaga mara mingi, yani
Kakiwa kadogo,
Yes.
frequency ni kama
frequency, unaona the more na breastfeed, the more anaenda choo. Hiyo,
Hai. Na sasa wangu vile huwa anakausha hata madays. Is there a problem? Is it a danger sign?
It's only danger sign kama atakuwa na abdominal distension na serious abdominal pain. Na constipation ikipita, kuna yenye itapita hata 4 days, iende 1 week, hiyo tuna take action. Tunampatia dawa ya kuyeyusha aende choo. Yeah. Aya, constipation inategemea na mama. Chenye unakula kina affect mtoto.
Yes.
I think somebody had that question.
Yeah, it was you, Betty.
Chenye unakula kina affect mtoto. So if you don't hydrate well, pia mtoto unamdeny maji. Juu maziwa, breast milk iko classified into 3. Fore milk ni ya kuquench thirst ya mtoto, ile ya kwanza kabisa. Kuna mid milk yenye imecombine maji na nutrients anahitaji. Alafu kuna hind milk ya nyuma kabisa, hiyo imebeba all nutrients yenye mtoto anahitaji. So che umekula ndiye anapata. Kama hujakunywa maji kabisa, ujue pia utamquench.
na hizi foods tunakulanga tuseme ziko na kama gas, kama hizi manjahe unapewa ukijifungua, sijui ma what
Usipokula it affects mtoto.
directly,
Inamuaffect directly. Ni same na kunywa food, kukunywa chai iko na caffeine, high caffeine, bado it affects sleep pattern ya mtoto.
na vitu
But
Oh.
kama Coke nini nini.
bado ita cause, utapata mtoto atakuwa na a lot of gases.
Oh, wow. Sasa what are you supposed to eat?
Haya, ukikula
Whoa.
Juu
low fiber diet pia ndo mtoto anakuwa na constipation sana.
What?
so tuseme daktari, unafaa kukula nini hasa?
That's why pia dawa, kuna dawa zenye utapatia nursing mother, nursing mother ni breastfeeding mom, na kuna dawa zenye utaavoid kabisa kupatia nursing mother juu ina excretiwa through breast milk.
Yeah. Wow. So now, what do you eat now?
What do you eat now?
You just eat normal balanced diet.
Sisi tumezoea kukula mavitu kama kina kamande, kina koboni.
Fruits. Sasa soda, acha kuuliza soda, soda si part of diet.
So like our bodies as refine hizi food before zifikia watoto kwanza, like they're not refined.
Aya. Ati filter.
Yeah.
You know what you eat, what you eat it affect, just point ya kutake home ni che una eat it affect mtoto. Na ukilenga maji pia utakuja hospitali mtoto amekaukiwa choo.
So nikikunywa maji mingi pia itasaidia mtoto, si lazima yeye akunywe ati akunywe.
Inasaidia. Yeah.
Okay.
Na kwani under 6 atakunywa?
No.
Mnapatia maji?
Bana.
As in, sasa saizi si very soon tunaanza kuwa
Sasa ndio hiyo.
Okay. Unajua kuna ile ati unasema mtoto aendi choo, maybe ni choo imekauka, sijui apewe maji.
Kwanza kupump maji kwake.
Na niulize aje daktari?
So and kidogo tu kwa hiyo pia kutoenda choo, I think some mothers like you, kuna siku nilikuwa mashambani now with my grandmother, akakaa siku 3 hivi hajaenda choo. So alikuwa ananiambia, unajua sisi siku zetu tulikuwa tunatumia sabuni. Nikamwambia hapana, hapana, usiweke kwa mtoto wangu, nitauliza daktari. So is it proper?
Kuna vitu zenye zinaitwa home remedy, inalingana na distance to hospital.
Yes.
Unajua sabuni of course ita irritate. Na bado inasaidia kuyeyusha, but ina irritate kabisa anal sphincter ndio ina release choo. Umeona? So ni kutocha mtoto. Lakini kama ndo the only option yenye uko nayo, uko mashamba huko, use it kuliko aumie tumbo.
Yes. Yes.
Itamuirritate for some time na iondoke.
Okay. Ah.
Na suppose ako kwa hiyo state hivyo, amekaukiwa, maybe mzazi hakuwa anajua. What do you do? Lazima tu ipeleke hosi.
Akaukiwa utajua aje? Of course atakuwa na discomforts, atalia sana.
Yes, umejua, yes. What do you do as a parent?
Unampeleka OC ama we have hizo nini over the counter medicines zenye unaweza kuchukulia. Umeona? Tuko na hizo maglycerin suppositories unaingiza nyuma inayeyusha anaenda choo.
Oh.
So kama utaenda OC, ujiequip na knowledge, unaweza enda kwa chemist, pharmacist atakupatia ya kuinsert. Hizo ni basic medicines. Ni kama saizi uko na headache, you can buy Panadols umeze. Maumivu yakizidi uone daktari. Yeah.
I hope you've not forgotten your question, guy.
Oh, nilikuwa nauliza aje, tuseme kuna watoto analia tu. Sijui kama ni personality ama yaani ako tu fussy, umchange ufanye nini, analia tu. So kuna watu wana propose huyo mtoto maybe hashibi na hajafika 6 months, maybe ako 4 5
Yes.
na anakusumbua kabisa, halali.
So umesema umebreastfeed ako sawa? Mtoto kama hajashiba si utajua through just kupalpate tumbo, utasikia kama ameshiba ama hajashiba, si ndio? So kama hashibi inamaanisha pia your milk production iko low. Unaona? So kulingana na your economic situation, the more you breastfeed, the more maziwa inatoka. Because demand iko high. So kama unalenga ku breastfeed, maybe uko stressed up na mambo yako, pia ujue nini inaenda low, production inaenda low because unaepa ku breastfeed. So message inakuwa brain kuwa demand iko low, so pia production inakuwa low. So whatever you eat, vile tumesema, it affect hadi milk production. So you must assess yourself first. Ujione una produce enough milk ina nini mtoto, ndio rule out story na njaa. Umeona? Na kuna many causes ya inadequate breast milk. One being stress, alafu environment yenye uko. Ama kama uko na any underlying cause, maybe uko na shida ingine kwa mwili inakusumbua. So kama ni umejiassess hivyo, umeona daktari wako amekucancel na bado hakuna feedback poa, tunafaa supplementary feed, tunatumia na nini hizi akina nan.
Okay.
Unaona unasaidia mtoto. So unaona kama atanyamaza, unajua sasa ilikuwa about njaa. Like kama umebreastfeed poa, maziwa uko na excess na bado ako fussy, ni vizuri uone daktari aangalie kama kuna any danger sign, amuassess. Juu mtoto hata akipandisha temperature ipite na 1 1, anaanza kuwa na maishu juu ana feel mwili imelegea, ana feel lethargic, ana feel ajielewi vile ana feel, unaona? Ana feel mnyonge mnyonge, so hata explain vile ana feel, ata present na kulia.
Okay.
Kuna wazazi unaweza ambia mtoto wako ako na headache. Akuuliza umejua aje, na watoto wanaumwa na kichwa.
Mm.
Hawezi, unajuaje haumwi nayo?
Yeah.
Naongea kwambie ni kichwa inauma.
Yes.
So you never know. So ni poa. Kama analia sasa lazima aende asesiwe. Kuna wengine hata inakuwa hii hernia. Inaitwa umbilical hernia.
Okay.
Maybe imejilock hapa kwa kitovu.
Yes. Mm.
So anasumbua juu imejilock na ujui. So wakuja tukiassess general assessment, wewe ukishika hivi unasikia kuna intestine iko hapa hivi imejilock, una release, una reduce, we call it reduction. Ukifinyilia ndani iende unaona mtoto amerelax. So na hey, kama wewe ni adult na hujai kuwa na hiyo nini, hujai lock kitovu, huwezi understand your pain.
Mm. Yes.
Adults hukuja kama analia mbaya sana. Sasa ikiwa adult analia hadi ana roll kwa floor, what about mtoto?
Ah. Hey, what about our kid? Mm.
So hiyo general assessment tunaangalia juu kuna watoto akilia sana hiyo kitovu kinaingia ndani na inachomoka, ikichomoka ina lock, lock ni painful, so atalia zaidi.
Yeah. Mm. Ehe. And then you just remind me your story ya hernia.
Yeah.
Like mimi I have a friend, mtoto wake alikuwa analia sana and then daktari akasema ni hiyo hernia. And then now I think alifinya akasema, ah, this one has to be rectified through surgery.
Surgery.
So wakamwambia mpaka mtoto afike 7 months kwanza ndio aweze kuenda hiyo whatever. Is it possible that ni kulia kwa mtoto ndio ilifanya hiyo hernia, or was it a hereditary thing, ama ni vile style kitovu ilifungwa when the baby was born, the way it is pegged? Can that also cause that?
Hernia causes ni hiyo one umemention, hereditary.
Mm.
Another cause ni anything ita increase what we call abdominal pressure. So hiyo kulia sana, akilia sana forcefully ana increase pressure na haija heal ina gap.
Mm.
Juu hizo ni muscles zina gap. And hiyo hernia I'm very sure ni umbilical hernia kwa huyo mtoto.
Mm.
Ilikuwa ya hapa kwa kitovu, si ndio?
Yes.
Juu kuna different types of hernia.
Okay.
So hiyo umbilical hernia ni hizo excessive cry kama anakaza tumbo. Venye kuna wengine wanazaliwa na kitovu thick sana, nono sana.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So it's not about venye ilikuwa pegged, ni about thickness ya hicho kitovu. So inaacha big gap.
Okay.
Yeah.
So that is the only corrective nini measure. Mi najikumbuka.
Okay, surgery huwanga tunajaribu postpone juu unaona traditionally na bado ina apply hadi saizi.
Yes.
Tunaweka ile 5 bob ya kona kona hapa, inafungwa, inasaidia healing.
Ehe. Yes.
Ndio hiyo gap nini shrink.
Oh. Okay.
It's not a myth. Nimefunga mingi sana.
Yeah, unatafuta hii shilingi kubwa, right?
Ile 5 bob ile kobole.
Yes. Na sasa so mothers wenye wanakuja like 5 years to come, how are they going to, because it won't be there.
Naweka sisi tumeweka mingi.
The coin is disappearing.
No.
Ina disappear, daktari.
Kama zile peni ziko
Itakuwa tu.
itakuwa tu. Na bado acha kuambia, kwani hata ikidisappear, medicine is dynamic.
So it's a treasure.
Hizi vitu zitadesigniwa shape ya hiyo tuwekee watoto.
Oh. Better. Bure ni karibu niwaambie mtafute hizo macoins mziweke.
Tutajipanga.
They are very precious.
I've seen even senior pediatricians here in town wakitumia hiyo method.
Yes.
Wanatumia hiyo method.
Mm.
So mzazi anakuja ikitoka juu ni gum imeshtikishwa, unaona anatuma kwa nearest clinic, anakuja tunarudisha na new nini strapping, tunaistrap upya.
Mm. Mm-hmm. Yeah.
Anakaa hivyo unapata sasa ina shrink. Unajua aim ni kukeep ile hayo matumbo ndani so that hii gap i seal.
Yes. Okay.
Unaona i shrink pole pole apone.
Okay. Yeah.
So surgery hata by unaona huyo daktari
Na swali ingine ya boys
Mm.
alikuwa wise sana. Hakutaka kuambia tu mom directly.
Yes.
Ita shrink.
Okay.
Alimbuyia time 7 months. So by the time arudi na 7 months ime seal.
Mm. Mesilo. Now, madaktari, I don't know what's the problem with you. You don't hit the nail on the head.
At times ni very discouraging.
Yes.
Alafu at times mzazi anataka umpatie instant miracle hapo.
Yes. Mm.
So unajua una buy time na buy time, alafu unapata that's why we tell you miracles do happen. Hiyo ni part of miracle.
Yes. Yeah. Yeah, that is fine.
Na daktari niulize ya boys wakizaliwa, kuna hii issue ya hizi balls zao.
Mm. Yes.
Like how do you make sure ziko sawa ndio yani unajua nimegundua hiyo issue sana.
Yeah, it's very important.
Yeah.
Very important because naona
How do you make sure your boy is how do you
Okay. That's not part of danger signs, lakini juu umeuliza nitajibu. Inaitwa undescended testicles. Undescended testicles sisi ndo huwa tuna palpate. Hata mzazi ataweza palpate azifeel zote chini. Kazi hajashuka chini, daktari bado ata buy time.
Ah, okay.
Na utafanyiwa ultrasound scan uone kwenye iko arrested. Kama iko huku kwa abdomen, lazima surgery. Either itolewe kama ime nini, imekuwa valueless, imeshrink, itolewe ama ishukishwe alafu ifungiwe chini.
Okay.
Juu ikikaa huko ndani for long, hiyo inakuweka kwa risk, inaweka mtoto kwa risk ya cancer.
Yes. Okay.
Testicular cancer.
Oh. At that young age.
Yeah, young age. Yeah.
She. Haya.
Kwani what's cancer? Cancer is just, unajua cancer ni abnormal proliferation, yani cells za body zina grow abnormally, zina multiply abnormally.
Mi nitakuuliza Yes.
So kwenye iko huko inapata unfavorable environment, inaanza kumultiply abnormally, nayo ndio cancer.
Okay. Ni sawa. So before tumalize, kuna swali umeongea about water.
Yeah.
Like these babies, si mpaka these babies 6 months ndio wanaanza kupata maji. So like when unaogesha mtoto kama wangu huyu anajua time ya kuoga na time ya kuoga na time anaweka vidole kwa mdomo
Cheza maji.
Ehe.
because I have to wash the hands.
Na anakojoa.
So hizo maji lazima aanze na anasikia utamu, yani kama unaona enjoy.
Zinaingiza. Inajiinua ya kabisa, anaivuta kabisa.
So is it what how can you avoid that?
Na amekojoa kwanza.
Na amekojoa ndani maji.
Na amekojoa ndani.
How do you avoid that?
Sasa hiyo skills zako as mom utazuia tu isikuwe mikono ya maji chafu ndio kwa mdomo, cause at the end of the day atalia tu tumbo. So kama unaweza kuwa na maji kama hii hivi kando, unakisha mikono zake before zifike kwa mdomo unazirinse na hii maji, ni sawa, distilled water. Juu hautamuzuia kuweka mkono kwa mdomo, bado that's a stage yenye utakazia mtoto.
Na soap pia sometimes.
Na hizo soap, unaona?
Yeah.
So you just minimize contamination juu other causes of diarrhea kwa mtoto ni hizo contamination za mikono. Kuna hiyo stage wanashikashika kila mahali na wanaweka kwa mdomo, wanachukua kila kitu, inaitwa oral stage, wanaweka kwa mdomo kila kitu.
Yeah. Yeah.
Ama ako na sister mkubwa ama brother mkubwa anamshikashika mikono, mikono chafu, anaweka kwa mdomo, anakuwa contaminated.
Yeah. From school. Eish.
But main ni rotavirus. So hizi zingine ni all about hygiene. Na hygiene mimi najua mama zetu they are very clean.
All right. Yeah. Yeah, we are trying. We are doing our best.
Yeah, try.
And one more danger sign enye wazazi wengi bado huwa notice ni convulsion.
Yeah. Yes.
Convulsion ni very serious danger sign kwa mtoto juu pia ina signal either brain problem, meningitis, brain damage, ama kuna very high fever ata convulse. So pia hiyo mnote kabisa, mtoto akiconvulse ile kama epileptic attack. Na convulsion ziko aina mingi sana za convulsion, maybe tuta discuss later. Juu kuna zingine zenye uta realize, zingine uta realize convulsions.
Okay. Okay.
Ziko types mingi za what we call seizures. But commonly ni ile kukaukiwa na kutoa maybe povu nini hizo zote.
Yeah. Okay.
So hiyo ni danger sign. Kwanza hiyo ni serious. Hiyo inaweza lead to acute death.
Yeah, kuna friend yangu alinipigia story, alishika mtoto wake. Yani instead of temperature fever, alikuwa anasikia mwili ni baridi.
It happens.
Yes.
Inaitwa vasoconstriction, that mechanism. Angeshika mwili ni moto na extremes zote zinakuwa baridi.
Yes.
Ni juu ya fever bado.
So it's a danger sign.
Ni danger sign.
Badala ya kuwa joto.
Hivyo unasikia,
Hujai kuwa na fever, usikie baridi, unajiongezea ma blankets blankets, lakini mwili yako imewaka moto, lakini unasikia baridi kabisa.
yeah.
Okay.
Ukishikwa extremes, mikono, miguu ni very cold. Lakini mwili ni moto kabisa.
Na nini in this still history ya fever, nini, how long, like unajua mostly tuko na Calpol, how long do you go now nini hosi? Unajua sasa hii ni serious.
Ho. Mtoto akiwa na fever hiyo ni danger sign.
Unaenda hosi, that's si story na Calpol.
You shouldn't administer the painkillers.
Unaweza patia. Okay. It is said that hizi madawa za joto zote zimechangia sana kwa death ya watoto. So ati zinaua, ni mama anampatia hiyo dawa, anaona ako sawa, anatulia. Na the cause of fever
Yeah.
Itakuwa treated.
ijatreatiwa. So by the time anafika OC, imelead to what we call your septicemia. Anaenda kwa septic shock. Septic shock ni ICU ama death.
Oh yeah.
Okay.
Oh
Yeah.
Oh, so hata kama utampea umpe, lakini
yeah.
Utampatia itatuliza. Hiyo ni kaa first
uende hosi.
Atulizwe tu, yeah.
aid.
Okay.
Utampatia itulize unless you are sure cause of fever ni hii.
Oh, okay, like first aid.
Like maybe ameimmuniziwa, ametulia tulia, maybe the following day bado fever ina persist. Hiyo unaweza mpaka uko sure ni hiyo nini. Lakini kama hauko sure, Nini cause fever? Peleke hosi.
Okay.
Peleke hosi. Ama unaona wewe una homa homa, patie hizo mani juu bado homa tu itaweza cause fever kwa watoto.
Yes. Okay.
So ukiona na uzuri ukishampatia dawa joto once, after 8 hours hii fever ita come back. I come back, so unajua tu kuna shida yenye ina cause hii fever. So peleke hosi angaliwe nini ina cause fever.
All right.
Cha utampatia itafaa umpatie home jioni dawa basic kwa nyumba.
Yeah.
Ile kuna watoto wenye fever ikifika hata 38, 39, 40 wana convulse. So unazuia hizo zisi happen on the way.
Okay.
Yeah.
Yeah, so lastly, history ya pupu, eh? So watoto wakikuwa wadogo inakuwa color fulani, then it's lighter lighter, inaenda ikijishika.
Kipekee.
Alafu pia the scent. Niseme scent ama unaweza itaje?
Yeah. Scent ni yenye inanukia mzuri.
Scent inanukia, eh? Lakini sasa ile harufu inatoka hapo. So wakati inakuwa mbaya sana, is it a danger sign?
Kama inanukia mbaya sana, kama ana shida ingine yote, it's not danger sign. Lakini analia tumbo, jua ako na stomach infection.
Oh.
Yeah.
Na color.
Ama ina change color.
Na color inakuwa green na amezoea yellow.
Okay, inalingana nini kama anakula, inalingana nini amekula.
Okay.
Awa exclusively.
Lakini exclusive inakuwa nini, so long as iko green na ni loose, jua ni rotavirus.
Yes.
Ni water virus.
Rotavirus infection hiyo.
Oh, ikiwa green na ni loose, na kama iko green na iko tu sawa.
So iko sawa, hakuna shida. Inalingana nini ze umekuwa umekula. By the way, uliuliza ati nini inafaa mkule. Eat everything, haina shida. Ni si watoto wote wataafektiwa na food umekula. Juu kuna mtu atakula mbosho asiumwe na tumbo kwa any other human being.
Yes.
But kuna mtu atakula ikuwe terrible hata aende OC.
Yeah.
Unaona, juu ya serious stomach upsets. So inalingana na mtu na vile mtoto wako umemlea. Unajua nikifanya hivi ina affect mtoto. Yeah.
Okay. That's fine. So I think tuko na lot, daktari ako na lot of information, but because of time, I think kwamba umeweza ku capture few points there kwamba it's very very important, zile issues I mentioned. When you just realize them, mother, anybody around a child, make sure kwamba you seek a medical assistance ama medical help ili uweze kusaidia maisha ya mtoto. And I know kwamba the issues like kama conversions nini, that will be another session so that you are able to identify, ujue hii ni aje, naenda aje, how do I do about it. So until next time, this is Mums and Babies Show, where we celebrate life by walking the motherhood journey together. Join us next Tuesday, okay, same time on the same show. We'll be talking about the sleeping patterns. How do I get my baby to sleep? Wengine hawajui watoto wanalala, wanafaa kulala aje.
Yeah.
Mpaka hata kuna watoto ambao wamepoteza maisha yao kwa sababu tu vile wamelalishwa. So don't miss.
It's called sudden infant death syndrome.
Ndio hiyo.
Sudden death.
Hiyo. Hiyo amesema. Bye bye.
Bye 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 bye.
Bye.